And it's funny 'cause sijui mademu wanaamini haga na hips na boobs ndio life.
Mm.
'Cause sasa unaona the fact that mi nakula na nalala na niko na kazi.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo.
Mm.
And then there's you on the other side mwenye siko sure unafanya nini.
Yeah.
Mm. Mm.
So sijui
Lakini uko na matako.
Yeah.
like uko na matako, so unaona. So tutaulizani na sikujui, alafu the fact that sikujui kwanza ndo naona hata hiyo time ya kureply natoa wapi.
Yeah.
Na focus na vitu zinanisaidia.
Yeah, kuna hiyo ile sutoleana, but hiyo ya madem, 'cause nakumbuka vile nani alianza kutokea, udem anaitwa Zuchu. Zuchu nakumbuka vile alianza kutokea, amehit, amenini. Nakumbuka nikienda through comments zake za Instagram, achikidu dem wa TZ, ona vile mwembamba huyu, ona, yeah, sijui, I think kwa pia alisema ana matako huyu, nini nini, alafu ni dem.
Mm. Mm.
So niko like zile za najua
Mm. What the fuck?
Yeah.
you are a girl, I expect you to be more conscious about body shaming than my boy.
Yeah. Mm. Yeah.
Unapata madem ndio iko hapo, iko na hiyo.
Yeah.
I think sometimes I feel like ni kama msee anafeel anafaa kuwa kwenye we uko but hayuko, so anaona the only thing anaweza fanya ni kukutusi 'cause hawezi pata kenye uko nayo.
Mm. Uko na
So kwa huyu hata hana haga, unashindwa, si bado nakula.
mm.
That's the good part.
So hao ni wale mademu piga picha. Sijui kama mmenotice from maybe in the last 3-4 years, picha siku hizi mademu hawapigangi picha ya sura. Nikaa face hii side ingine hapo najipiga picha.
Yeah, unapiga ama na hii angle.
I'm like, I don't picha haifai kukua hivyo.
Wanafeel haga ndo everything sahi.
What happened to say cheese? Unasema cheese na matako.
Yeah.
Na boobs na cleavage.
Imenikumbusha nini? Matrax. I hope najua Matrax, tusianze tena hii.
Yeah, na anamjua huyo Rosa.
Yeah, unajua vile mlisema mlituita sini wazee, lazima niulize.
Zizi, zi.
So Matrax alikuwa anasema ati when I look at our women today, I see a good reason for CBC. Ncheki.
Guy.
Then iko #ISupportCBC. Alafu akasema women need to know a different trade other than attracting men, hair and material things. College girls are competing about wigs. I swear to God, I know nothing about wigs. So, yeah, mna compete juu ya wigs.
Wase huku nje. Yeah.
Mine is
Yeah.
Yeah, wigs, fashion, wigs na malukuluku na sasa
20,000.
Yeah.
hiyo mabody curves.
Mm.
Ndo like inasumbua madem mbaya.
Yeah. 'Cause mimi.
Wase huku nje walali, unatafuta hivi ukipata hivi 30K mbio. Kiwigi kigani hivi kiko na fronto saizi.
Mm.
Ende nitishe watu class.
Yenyewe jo, mko na
Si tumetoka, yani si mwafu tukubali si tu ni wazee.
Yeah.
Kumbuka vile tulikuwa tunapenda kuona demu kamepiga kondro, yani nywele zake uto tukondro tulikuwa tunatubamba mbaya.
Hey.
Yeah.
Sasa wana believe hadi kama una wig we ni maskini.
Sasa
Sasa sijui mimi nakalala wilai wea.
Sasa shida ni vile kitu mademu wajuagi ni wigs pia. Kuna time hizo utupa yani.
tu
Mbaya, mbaya.
Like kuna kuwaga na hiyo, like unaweza pata iko na smell fulani ile maybe dem inaitangwa ile nose fatigue, nose inakam ina cancel.
yeah. Mm. Mm. Mm.
So natural hair will always be better than
True.
By far.
unless now you have so many of them that you can keep changing them and whatever.
Mm. Changing.
True.
But so since alisema na support CBC, views zako za CBC ni gani? Ama hujui yani?
Yeah, tunafaa tu ku it's nice, ni ile tu kidogo vile mi husema like wanafaa ku re-strategize kiasi. 'Cause kuna vitu zingine saka hizo ma kwambia msee aende kwa chief wao, hizo ni vitu hazi make sense. So waki re-strategize, imagine itawaki, itasaidia. But I also feel like ladies tunahitaji women's conference.
Yeah. Kwani? Pole.
Itusaidie ladies wa saizi hatuna morals. Morals na sisi sio Kimau na Waiyaki way. Kidogo we need morals so that we get husbands.
Lakini, but me, I always feel like I feel like we always think that the previous generations were better. Like
They weren't, but they were better off.
zi, 'cause we jiulize hii swali moja. Koinange ilianza lini?
Mm.
Okay, yeah.
Unacheki? Like me, by the time ulikuwa unazaliwa Koinange iko ina exist, si ndio?
Mm. Mm.
So nisha nyanya ya mtu fulani ndiye alikuwa the first kujianika Koinange.
Mm.
Someone's grandmother. So hatuwezi sema, I feel like social media ndio imefanya we feel like there are no morals. But if social media existed hizo siku, kuna watu wangekuwa like, damn, this is grandma. Like, hey, hey, like I feel, yeah,
Yeah. Yeah.
But I feel cause unaona kitambo kulikuwa na culture. Unaona budako na madhako akifight, watafight, hiyo story ishe na maisha iendelee. Saizi unakuta kadem kanaambia mwanaume, "Niguze hivi ujue baba yangu ni lawyer." Kidogo hivi ameincite mwanaume, amechapa kofi, wako kesi, wamedivorce nini, unaanza life ingine, unaona? So but hizo days mungeargue kwa nyumba yenyu, ikiwashinda muende kwa elders. You sort the shit out and go back home.
Lakini sasa unaenda kwa elders ukiwa na black eye.
So
That also didn't help.
but I think at least walikuwa better off. Sahii unaweza sema sisi, oi guy, oi.
Because hiyo pia ninakam nini na hii kitu ni aspect yenyu na Kalala mufind ikiwa very fascinating, eh? The fact that me, when I look at you, I see two very independent women, but these are the same women who mkiongea matime mnabongajia husbands, like if you don't do this, you won't get a husband.
Yeah.
You don't feel like, which is a beautiful thing because it's a contradiction, but mnaonaga hiyo contradiction, like nyinyi alafu this other side, because mnakaga like super independent design, a dude will be like, "Damn, this woman is scary, she's very." Alafu on the other side mkona the aspect ya if you don't do this, you won't get a husband, so
Okay, so kukua independent ni cause shit might happen.
yeah.
Like mimi, sorry, mi husema nataka if I ever get married, sitaki tuwahi kosana na mzee ati ananipiga alafu nimekaa kwa hiyo nyumba in the name of we have kids together. Unacheki? Nataka tukiargue, tuna split, I can still take care of myself. I can still lipa the fees, mzee na yeye afanye kazi yake, tuko parent. But sasa saizi unacheki ladies ni kidogo tu ukiambiwa hivi na mzee, we unaingia box yake, umeketi, umeacha career yako, umeacha hustle yako, mnakaakaa, unamkosea hivi, anakupiga, unatoroka. Sasa unaanza kusema sijui, oh, nichangieni, oh, mama yangu ni take me back. It doesn't work like that. Lazima ukue independent. At the same time you have to do what? You have to be submissive to a man. Wanaume wanapenda madem submissive. Sio hawa, mi siwezi kuosha mkono. That's a lie. Mwanaume hatakubali kukaa hapo.
Yeah.
Yeah.
Oh, that's a nini.
Taka mtu anampelekea maji bafu.
Alafu Zak walikuwa nateta juu ya kuitwa mrembo na msupa na hapa calling dudes mzee.
Si ni baba wa nyumba, mzee, mzee mwenye nyumba.
'Cause mi nishaisikiaga hiyo jina mzee once na nilikuwa depressed, sikuwa naitaka.
Yeah.
Mbona sasa huu ndo mzee wangu?
Azizi, kuna siku madha fulani ashakam, alafu anabonga na wife, so asha bring across hiyo nini. Ashako like, ah, nini basi mzee anaweza fanya nini nini nini. Mi sa hiyo nilikuwa hapo kwa background, mi si mzee, karibu nijitetee. No, sitaki, najua ni jina ya heshima, but no, I don't want that.
Not me.